Pamoja nami kwa umakinifu,
Very keenly, because this word of the Lord today
kwa sababu neno hili la Bwana siku ya leo
is going to help you and I
litakusaidia wewe na mimi
to live a life that pleases the Messiah.
kuishi maisha yanayompendeza Masihi.
As the Church of Christ, sometimes we find ourselves in a situation
Kama kanisa la Kristo. Wakati mwingine utajipata katika hali
where it is hard to choose the right between the right and the wrong,
mahali tunatatanika kuchagua kati ya jema na baya,
between holiness and evil.
kuchagua baina ya utakatifu na uovu,
And you end up repenting of the same sin,
na unaendelea hivyo na kuanza kutubia dhambi ile ile kwa kurudia, ukirudia rudia ile ile kila Jumapili, na unafikia mahali na unamlilia Bwana na kusema,
same sin, same sin, every Sunday. And you reach to a point and you cry to the Lord and you say, where is my cure?
je, tiba yangu iko wapi?
Because indeed you don't want to find yourself there.
Kwa sababu kwa kweli ungependa kujipata pale.
And you regret every time you fall.
Kila mara unajuta na kusikitika unapoanguka,
But always you go back to the same sin.
lakini daima unairudia dhambi ile ile, na unafikia mahali na kusema,
And you reach a point and you say, Jay, could I be the people
je, huenda mimi ndiye watu ambao Biblia inasema
that the Bible says they are already determined to be the hell material?
tayari wameshaamuliwa kuwa ndio watu wa kuingia jehanamu?
So even if I struggle in the church,
Hata niking'ang'ana vipi kanisani, nikihubiri kanisani, nikihudhuria mikesha, nikitoka kwenda kufanya uinjilisti, lakini tayari imeshaamuliwa ya kwamba sehemu yangu ni jehanamu.
preaching in the church, coming to the keshas, going to evangelism, but it is already determined that hell is your portion because of the situation that you are in.
Kwa sababu ya hali ulio ndani, unajipata kila mara ukitubu dhambi ile ile.
You find yourself every time repenting of the same sin. What is the problem in the church?
Shida ni nini katika kanisa?
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Titus chapter 2,
Kitabu cha Tito mlango wa 2 mstari wa 11.
verse 11. That's where we are going to start our scripture today.
Hapo ndipo tutaanzia andiko letu leo.
And if colleagues will help me displaying those scripture, tutasonga haraka. Hallelujah.
Haleluya.
The book of Titus chapter 2,
Kitabu ni Tito mlango wa 2 mstari wa 10 yasema, 11 kunradhi.
verse 7, it says, I mean 11, for the grace of the Lord
Kwa maana neema ya Mungu
that bringeth salvation
iwaokoayo wanadamu,
hath appeared to all men.
iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
He is saying there is a particular type of grace that brings salvation to you and I.
Anasema kuna aina fulani ya neema iletayo wokovu kwako na kwangu,
And this salvation has been revealed to all men.
na wokovu huo umefunuliwa kwa wanadamu wote.
Verse 12 it says,
12 yasema,
teaching us, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present age.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya kiasi, ya haki na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The introductory message says
Ujumbe wa utangulizi unasema
that there is a grace that has appeared to us,
ya kwamba kunao neema iliyofunuliwa kwetu,
and the evidence that we are the shares of this grace
na ile uhakika kwamba sisi tuna washirika wa neema hiyo ni kwamba neema ijapo
is that when it comes, it must teach us some things.
lazima itufunze baadhi ya mambo, na miongoni mwa yale mambo inatufunza
And among the things it teaches us, it is to say no to all ungodliness and the worldly lust, and to live a self-controlled life.
ni kukataa kila aina ya ubaya, maisha na tamaa ya dunia, na kuishi maisha ya kiasi.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he finishes by saying, in this present world, it is not in the past where technology was old,
Kisha anamaliza kwa kusema katika ulimwengu huu wa sasa, sio katika siku za kale mahali teknolojia ilikuwa ya kale,
where we did not have a internet.
mahali hatukuwa na mitandao.
He's speaking about righteousness in this present age.
Anazungumzia uhaki katika ulimwengu huu wa sasa.
He's speaking about self-control in this present age.
Anazungumzia kuwa na kiasi katika maisha ya sasa hivi,
The age that when you open your phone, Sexual immorality is there.
Maya, wakati ambapo ukifungua simu yako dhambi ya zinaa iko pale.
No, the age that you can speak to your girlfriend akiwa Nairobi.
Wakati unapoweza kuzungumza na rafiki yako wa kike wa kiume akiwa yuko mbali.
You can speak to your boyfriend akiwa mbali.
Unaweza nena hata na rafiki yako wa kiume akiwa mbali.
He's saying to live a self-controlled life in a generation like this, where the youth are very informed.
Anasema kuishi maisha ya kiasi katika kizazi kama hiki, mahali vijana wanajua sana,
They can go and watch pornography in their phones,
wanaweza kutumia simu zao kutazama pornografia, alafu wafutilie mbali ushahidi,
and then they can delete the evidence so that if you take their phone,
ili ukichukua simu zao
you will not see that they were in those websites.
hautatambua kwamba walizuru tovuti za aina hiyo.
But the Lord is saying to live a self-controlled life in such a cunning generation,
Lakini Bwana anasema kuishi maisha ya kiasi katika kizazi chenye ujanja hivyo, katika kizazi ambacho
in a generation that they have forgotten the Lord so much,
ya kwamba wamesahau Bwana sana,
they have even entered into some wickedness.
wameingia katika aina ya uovu.
You know, I was watching international news,
Nilikuwa natazama taarifa za kimataifa
and I was very shocked with this thing they call LGBTQ plus and very many wording therein.
nami nikashtuka sana wakizungumzia
Mambo,
mashirika ya mashoga, mahanithi na wasagaji.
They call it, it has a very long name.
Ina jina ndefu sana.
In fact, right now I think they have added some other letters, abbreviation,
Wameongeza maandishi pale, herufi kadhaa,
so that they can incorporate many.
ili wahusishe wengi wenye upotovu.
But the Lord is saying to live a self-controlled life
Lakini Bwana anasema kuishi maisha ya kiasi katika kizazi
in a generation that when you choose holiness, you are seen like the outdated fashion.
ambapo ukichagua utakatifu unaonekana kama mtu aliyepitwa na wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
He is saying to live a self-controlled life
Anasema kuishi maisha ya kiasi
that in your workplace, when other people are in coarse jokes
ya kwamba kazini kwako, wakati watu wengine wanafanya mizaha ya dhambi na uko pale wewe ni mwokovu,
and you are there born again, unaonekana we ndio nje, unakaa we ndio mshamba.
unaonekana umeachwa nje, unaonekana mshamba pale.
But the Lord is saying, when this grace appears to you and I,
Lakini Bwana anasema wakati neema hii inafunuliwa kwako nako, haijalishi
it does not matter the generation that we are in.
kizazi tulichomo.
He's saying, the grace of the Lord, it must teach you to live a self-controlled life.
Anasema neema ya Mungu lazima ikufundishe kuishi maisha ya kiasi.
Praise be to the Lord Jesus.
Amen.
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
To live a self-controlled life.
Kuishi maisha ya kiasi.
And so the topic is living a self-controlled life
Na kwa hivyo mada ni kuishi maisha yenye kiasi
in this modern age.
katika ulimwengu huu wa kisasa.
How can the youth live a self-controlled life
Vijana wanawezaje kuishi maisha ya kiasi katika kizazi
in an age that ninapokuwa kwangu kwa nyumba,
ya kwamba ninapokuwa kwangu nyumbani hakuna anayeweza kuniona,
nobody can see me, so I can do all sort of evil?
naweza kutenda uovu wa aina yoyote katika kizazi ambapo vijana na kanisa
In an age that the youths and the church, when they are in private, they can really defile the salvation of the Messiah
wanapokuwa faraghani wanaweza kuishi ama kuonyesha ule wokovu wa Masihi,
and still appear before the church
na pia waonekane mbele ya kanisa
very humbled, saying, praise the Lord.
wakiwa ni wanyenyekevu, wakisema Bwana asifiwe.
How can we live it?
Tunawezaje kuishi hivyo?
The book of Romans chapter 6.
Warumi mlango wa 6.
Let's start with chapter 7,
Tuangalie Warumi 7.
verse 8.
Warumi 7:8.
18.
Warumi 7 mlango mstari wa 18.
What does it say?
Yasemaje?
Let no sin... No, you are misleading me. Hallelujah. Romans 7:18.
Warumi 7:18.
Hallelujah. At one time, Paulo,
Wakati fulani Paulo anasema,
he says, for I know that in me, 7:18, just find it, no problem, just find it. The book of Romans chapter 7, verse 18. He says, For I know that in me,
Anasema, kwa maana najua kwamba ndani yangu,
that is in my flesh, dwelleth no good thing.
katika mwili wangu, hakuishi chochote jema,
For to will is present with me,
kwa sababu natamani sana,
but how to perform that which is good I find not.
lakini siwezi kufanya kile kilicho chema.
Bwana Yesu asifiwe. Just go back to verse 18.
Turudi mstari wa 18.
Paulo is saying that I know in me
Paulo anasema, kwa maana ninafahamu kwamba
the will to do good is there,
hakuna lolote jema lolote kutoka kwangu.
and the will to do good is there.
Kunao nia ya kufanya mema,
Yaani ninatamani kufanya mema, lakini ninapotamani kufanya mema, I cannot do it.
natamani kufanya mema, lakini wakati natamani kufanya mema siwezi kuyafanya.
He is saying, the grace of Yahweh, it must reach you to a point that even though the flesh desireth other things,
Anasema neema ya Yahweh lazima ikufikishe mahali ya kwamba licha ya mwili kutamani mambo mengine,
and when you try to do right, you cannot.
na ukitaka kufanya mema huwezi,
But when the grace appears, it tells us and teaches us to live a self-controlled life.
lakini neema ifikapo inatuambia na kutufundisha kuishi maisha ya kiasi.
Verse 19 says, for the good that I would I do not,
Mstari wa 19 yasema, sitendi lile jema nitakalo kutenda,
but the evil which I would not, that I do.
bali lile baya nisilolitaka ndilo nitendalo.
This is the generation that I'm talking about.
Hiki ndicho kizazi ninachokizungumzia.
Inside the church of the Lord, they really want to do good.
Ndani ya kanisa la Bwana wanatamani sana kutenda mema, wanampenda Masihi sana,
They really love the Messiah. They really love going to church.
wanapenda sana kwenda kanisani na wanataka kuishi maisha takatifu.
And they want to live a holy life. But every time they desire to live a holy life,
Kila mara wanatamani kuishi maisha takatifu.
Paulo is saying, the good that I desire to do, I do it not.
Paulo anasema, jema ninalotamani kutenda silitendi,
But the evil that I don't want to do,
bali lile baya nisilotaka kutenda hilo ndilo nitendalo.
that is what I do. This generation, the youths of today, even the church of today, praise be to the Lord.
Kizazi hiki, vijana wa leo, hata kanisa la leo, Bwana asifiwe.
He's saying, when you receive the grace of the Lord, it brings the free will.
Anasema unapopokea neema ya Mungu inaleta ile nia iliyo huru,
Thank you. It brings the free will that aligns with the Lord.
inaleta nia iliyo huru inayoambatana na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
The Romans 6 verse 2.
Warumi 6 mstari wa 2.
Let's go to the book of Romans chapter 6 verse 2.
Warumi 6 mstari wa 2.
Why is it that this church today,
Ni kwa nini kanisa hili leo lazima liwe na kiasi?
it must have self-control? It says, God forbid, how shall we,
Yasema, la hasha, sisi tuliofia dhambi,
okay, God forbid, how shall we that are dead to sin live any longer therein?
la hasha, sisi tuliofia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi?
He is saying, a person that has received the grace of the Lord,
Anasema mtu aliyepokea neema ya Mungu
and the grace has taught him to say no to all ungodliness,
na neema imemfundisha kukataa kila aina ya dhambi, basi mtu
then that person must not continue in the ways of sin,
huyo hapaswi kuendelea katika njia za dhambi, kwa sababu
because that person is dead to sin.
mtu huyo ameshaifia dhambi
And now he lives no longer in sin.
na sasa haishi tena katika dhambi,
He lives in the righteousness of the Lord, the holiness of the Lord, the purity of the Lord, the purest glory of the Lord.
anaishi katika uhaki wa Mungu, utakatifu wa Mungu, usafi wa Bwana, utukufu safi sana wa Bwana.
And so that is how he ought to live.
Na hivyo ndivyo impasavyo kuishi.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Romans 6:18,
Warumi 6:18 inasema,
it says, Romans 6:18,
Warumi 6:18,
being then made free from sin,
nanyi mkiisha kuwekwa huru mbali na dhambi,
ye became the servants of righteousness.
mmekuwa watumwa wa haki.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
He is saying, a church of this generation that has been delivered from sin,
Anasema kanisa la kizazi hiki ambalo limewekwa huru kutoka kwa dhambi,
that grace has appeared to her,
ambalo limefunuliwa neema
and grace has taught her righteousness.
na neema ikalifunza haki, basi anasema
Then he says, when this grace comes, It sets us free from sin
neema hii Inatuweka huru kutoka kwa dhambi
and we become the servants of righteousness.
na tunafanyika watumwa wa haki, watumwa wa haki,
The slaves of righteousness. The slaves of holiness.
watumwa wa utakatifu.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
To live a self-controlled life, it means grace must come to you
Kuishi maisha ya kiasi, hii neema lazima ije kwako
and destroy the will of sin
na iondoe ile nia ya dhambi
and install in you the will of holiness,
na iwekeze ndani yako nia ya utakatifu, nia ya uhaki.
the will of righteousness. Praise be to Yahweh.
Bwana asifiwe.
We are heading somewhere.
Tunaelekea mahali.
The book of Romans chapter 6, go to verse 22.
Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 22, Biblia ikielezea
The Bible defining a person that lives by the grace.
mtu anayeishi kwa neema, nasema
It says, but now being made free from sin
lakini sasa kwa kuwa mmewekwa huru mbali na dhambi
and become the servants to God,
na mmekuwa watumwa wa Mungu,
ye have your fruits unto holiness,
faida mnayopata ni utakatifu
and the end everlasting life.
ambao mwisho wake ni uzima wa milele.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
He is saying, when you receive the grace of the Lord,
Anasema unapopokea neema ya Mungu
that will teach you to live a self-controlled life.
itakayokufunza kuishi maisha yenye kiasi, ya kwamba ukijipata
That if you find yourself, the flesh desires the things of the world,
mwili unatamani mambo ya dunia,
but because you live a self-controlled life, you tell the flesh, I am a born-again Christian.
lakini kwa kuwa unaishi maisha yenye kiasi, unauambia mwili, mimi ni Mkristo niliyeokoka,
I will not be subdued by you.
hutaweza kunitawala,
I will follow the ways of the cross.
nitaifuata njia ya msalaba.
And that's why he's saying, when we are made free from sin, we become the servants of the Most High God,
Na ndio sababu anasema tunapowekwa huru na dhambi tunafanyika watumwa wa Mungu aliye juu,
and we produce the fruits of holiness that results to everlasting life.
na tunazaa matunda ya uhaki ambayo mwisho wake ni uzima wa milele.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When you live a self-controlled life,
Ukiishi maisha ya kiasi ni ishara
it is a sign that you have received the grace of the Lord.
ya kwamba umeipokea neema ya Mungu.
The only difference between you and the world
Tofauti baina yako na dunia ni kwamba ulimwengu
is that the world lives without self-control, but a Christian lives within the limits of self-control.
unaishi pasipo kiasi, lakini Mkristo anaishi katika ule mwongozo wa kujiwekea kiasi.
That is the only difference.
Hiyo ndiyo tofauti pekee.
Look at today.
Angalia leo,
There are so many people outside there today.
kuna watu wengi sana nje leo, wote wanakesha, wako katika mabaa kule,
They are keeping watch. They are there in the pubs. They are there doing immoral things.
wako kule wakifanya mambo ya aibu.
There are some daughters of the Lord in the streets there
Kuna mabinti wa Bwana mitaani kule wakifanya ukahaba.
doing prostitution. There are some people at the beaches doing all sort of evil.
Kuna watu katika fuo za bahari wakifanya kila aina ya uovu.
But for you and I, we are in the house of the Lord, hearing and speaking the word of the Lord and encouraging one another.
Lakini kwako wewe na mimi tuko katika nyumba ya Bwana tukisikia na kunena neno la Mungu na kuhimizana.
But what is your difference between you and the world?
Lakini tofauti kati yako na dunia ni gani?
Because you might have come today in the house of the Messiah, but even yesterday, you were there in sin.
Kwa sababu huenda umekuja leo katika nyumba ya Masihi, na hata pengine jana ulikuwa katika dhambi.
You might have come because you were told, let us go to the house of Yahweh.
Huenda umekuja kwa sababu uliambiwa twende katika nyumba ya Yahweh, na unajua usipokuja mchungaji atauliza, fulani wa fulani uko wapi?
And you know, if you don't come, Pastor will ask, where is so and so? Why did you not come?
Mbona hukufika?
You may have come today because you did not have any other thing to do.
Huenda umekuja leo kwa sababu hukuwa na lingine la kufanya.
You may have come today because you wanted to meet your friend.
Huenda umekuja leo kwa sababu ulitaka kukutana na rafiki yako.
But I want to tell you, the difference between you and the world
Lakini nataka nikwambie, tofauti kati yako na dunia
is that a Christian lives a self-controlled life.
ni kwamba Mkristo anaishi maisha yenye kiasi.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He's saying, when you live a self-controlled life,
Anasema unapoishi maisha yenye kiasi,
then the end result of it is everlasting life.
hatima yake ni uzima wa milele,
Something that you and I desires.
kitu ambacho wewe na mimi twakitamani.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
To live a self-controlled life,
Kuishi maisha yenye kiasi
it is a life that requires
Maisha yanayohitaji nidhamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes our blessed dad, Rewe,
Wakati mwingine baba yetu mbarikiwa Askofu Rewe
he came and taught us something very powerful
alikuja akatufunza kitu chenye nguvu,
on how the Lord helps the people, that how the Lord helps people.
vile Bwana anavyosaidia watu, na akasema,
And he said, he in fact illustrated
alitoa maelezo
like this table here.
kama kwa mfano meza hii hapa, nikitaka kuisongesha ni yangu na nataka nisongeshe,
If I want to move it, it is mine. I want to move it. I must put effort
lazima niweke juhudi ya kuiondoa
of removing it to want to put it where it belongs.
ili niiweke inapopaswa.
And then when you see I cannot do it alone,
Alafu ukiona peke yangu siiwezi,
then you come and offer a helping hand.
unakuja na kunisaidia.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
You cannot help somebody mwenye anaweza, si ndio?
Huwezi msaidia anayeweza.
Hallelujah. Unasaidia ambaye ameshindwa. And the Bible says, to live a self-controlled life,
Na Biblia inasema kuishi maisha yenye kiasi
it requires a lot of discipline
inahitaji nidhamu sana kutoka kwako na kwangu.
from you and I. This discipline, it is the discipline that at your workplace, when they are speaking about Manchester beating Chelsea,
Nidhamu hii ni nidhamu ambayo kazini kwako wanapozungumzia michezo ya mpira
and speaking of rugby and all the other types of sports,
na kuzungumzia aina nyingi ya michezo, rugby na kadhalika,
then you limit yourself that I'm not going to enter in this discourse because it is not a holy discourse.
unajizuia ya kwamba sitaingilia mazungumzo haya kwa sababu sio mazungumzo takatifu.
To be disciplined in salvation is when your colleagues are corrupting to earn money,
Kuwa na nidhamu katika wokovu ni wakati wale wenzako wanapofisadika ili wapate pesa, wewe unasema
you say, I will not corrupt myself because it is against my God.
sitajifisadisha kwa sababu ni kinyume cha Mungu wangu.
To be disciplined in this generation, it is when all their age mates are in immorality.
Kuwa una nidhamu ndani ya kizazi hiki ni wakati wengine wote wa rika lako wanapofanya uasherati.
To the male child, to be disciplined, it is when all your friends are talking about how their girlfriends are,
Kwa mtoto wa kiume, kwako wewe kuwa na nidhamu ni wakati wenzako wanazungumzia marafiki wao wa kike, namna walivyo na warembo na kadhalika, namna wanavyowafurahisha, namna wanavyofurahia maisha, na wewe unasema
how beautiful they are, how they please them, how they enjoy life. And you say, I will not go in that way because it is sin.
sitaenda katika njia hiyo kwa sababu ni dhambi.
To my sisters, to live a self-controlled life, it is when your colleagues and your friends, they are saying,
Kwa dada zangu, kuishi maisha yenye kiasi ni wakati wa wenzako wanasema,
that my mbabas alinitumia 10,000 jana, ndio manake hata nimenunua hizi nguo mpya, ndio manake nimeenda shopping Naivas.
yule mbaba wangu jana amenitumia 10,000, ndio nimenunua mavazi haya mapya, hata nimeenda shopping kule Naivas.
Hizi pesa ambazo nimepata, it is my boyfriend that sent me, and that's why I'm doing this and this.
Hizi pesa nilizopata mimi nilitumiwa na rafiki yangu wa kiume, ninafanya hili na hili.
And for you, you seem like you are stagnated
Na kwako wewe utaonekana kana kwamba huendelei
because your friends are doing really good
kwa sababu wenzako wananawiri kweli
with money from sexual immorality.
na pesa zinazotokana na uzinifu na ngono.
But to be disciplined in salvation,
Lakini kuwa na nidhamu katika wokovu ni kusema
it is to say, even though I am suffering, but I will not go into the ways of sin
japo nateseka, lakini sitapitia njia za dhambi ili nijifurahishe tu na mwili huu.
to just please myself and the body. Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
To the pastors in the house of the Lord, to be disciplined means when your colleagues are preaching the gospel of Panda Mbegu
Kwa wachungaji katika nyumba ya Bwana, kuwa na nidhamu ni kwamba wenzako wanapohubiri injili ya kupanda mbegu
and the sheep of Christ are really bringing big tithes,
na kondoo wa Bwana wanaleta matoleo makubwa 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 sana,
makubwa kabisa, and they are able to buy cars, they are able to equip their homestead with their updated artifacts.
na wanaweza kujinunulia magari, wanaweza kuweka vitu vya kisasa nyumbani mwao.
But he's saying, to live a disciplined life in this present age, when the gospel of Panda Mbegu is now universal.
Lakini inasema kuishi maisha ya nidhamu katika kizazi hiki, wakati injili ya panda mbegu imetanda kote, basi anasema
Then he's saying to live a self-controlled life as a preacher of the gospel, it is to continue preaching repentance and holiness,
kuishi maisha yenye kiasi kama mhuduma wa injili ni kuendelea kuhubiri toba na utakatifu,
even if you remain with one sheep.
hata kama utabakia na kondoo mmoja,
You continue rebuking sin, preparing a people for the kingdom of Yahweh.
uendelee kukemea dhambi, ukiandaa watu kwa ajili ya ufalme wa Yahweh.
The mightiest prophet of the Lord once said
Nabii mkuu wa Bwana siku moja alisema
that they have never corrupted the gospel.
ya kwamba katu hajawahi fisadisha injili,
And even though in the beginning some people left,
japo watu wengi walioacha pale mwanzo,
but now look at the multitude in the ministry of Yahweh.
lakini tazama umati mkubwa katika huduma ya Yahweh.
Let us clap to the Lord because of that.
Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya hilo.
Menengai 8 we are going.
Menengai ya 8 twaenda.
There we are talking about millions of millions of people attending.
Tunazungumzia mamilioni ya watu wakihudhuria.
We are speaking of even international guests,
Tunazungumzia hata wageni wa kimataifa,
because the gospel has never changed.
kwa sababu injili haijawahi kubadilika.
So the Lord is saying, to live a disciplined life as a preacher,
Kwa hivyo Bwana anasema kuishi maisha yenye nidhamu kama mhubiri
it is to continue preaching repentance no matter what.
ni kuendelea kuhubiri toba licha ya yoyote yale.
We are just the conveyors of the message of the Lord.
Sisi ni wapitishaji tu wa ujumbe wa Bwana.
We have no power and authority to alter the message.
Hatuna nguvu wala mamlaka ya kubadilisha ujumbe.
We give it as it is given to us.
Tunaipeana kadri ilivyopeanwa kwetu.
Praise be to Yahweh.
Haleluya.
The book of Proverbs chapter 25,
Kitabu cha Mithali 25 mstari wa 28.
verse 28. Now we are now entering deep
Sasa tunashuka vilindini
into this thing called self-control.
katika masuala haya yanaitwa kiasi, kujizuia katika kizazi
In a generation that does not understand self-control.
ambacho hakielewi kiasi, katika kizazi
In a generation that does not love self-control.
ambacho hakipendi kiasi.
He's saying, he that hath no rule over his own spirit, 25:28,
Anasema 25:28,
he that hath no rule over his own spirit, Proverbs 25, just get it.
Mithali 25 mstari wa 28, mstari wa 28, neno la Bwana lasema,
Verse 28, the word of the Lord says, he that hath no rule over his own spirit is like a city that is broken down
kama vile mji ambao kuta zake zimebomoka, ndivyo alivyo mtu ambaye hawezi kujitawala mwenyewe.
and without walls. Thank you. I think he's using, and I don't know which translation is that, but very powerful one. Hallelujah.
Haleluya.
He's saying that a Christian without self-control
Anasema kwamba Mkristo asiye na kiasi ni kama mji ambao kuta zake zimebomolewa.
is like a city whose wall they have been destroyed. Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's go to verse 29. Let's see what he says.
Mstari wa 29
29. Hallelujah. Proverbs 25:29. Hakuna, thank you so much. So he's saying that a person without self-control is like a city whose wall they have been broken.
anasema kwamba mtu asiyejizuia ni kama mji ambao kuta zake zimebomolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the ancient days, when they were building city, you remember the city of Jericho
Katika siku za kale walipojenga miji, wakumbuka mji wa Yeriko na ukuta wa Yeriko.
and the wall of Jericho? The wall of Jericho protected the city of Jericho.
Ukuta wa Yeriko uliulinda mji wa Yeriko.
And when the Israelites were attacking, they could not reach to the city of Jericho.
Na Waisraeli walipokuwa wanavamia, hawangeweza kuingia ndani ya mji wa Yeriko.
They could not capture the city.
Hawangeweza Kuhusuru mji wa Yeriko.
In fact, they wondered, how are we going to overcome or to overrule this city?
Hata hivyo walijiuliza, ni vipi tutauhusuru mji huu?
Because the wall was very big.
Kwa sababu ukuta ulikuwa mkubwa na mrefu.
But the Lord is saying, you and I, if we lack self-control,
Lakini Bwana anasema wewe na mimi tukikosa kujizuia,
we are likened to a city
tunafananishwa na mji ambao kuta zake zimevunjwa.
whose wall has been broken. You can imagine how the Bible would have been written
Unaweza tafakari ni vipi Biblia ingeliandikwa
if the city of Jericho
ikiwa ukuta wa Yeriko au ikiwa mji wa Yeriko haukuwa na kuta.
had no walls. Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Imagine.
Hebu tafakari, kwa sababu anasema
Because he says, for them to overthrow Jericho,
ili waweze kuishinda Yeriko na kuihusuru,
the Lord had to really intervene.
ilibidi Bwana aingilie kwa kiasi kikubwa.
And he just told them, you just worship me as you go around the city.
Na aliwaambia, nyinyi niabuduni tu mnapozunguka mji, mengine Bwana akatenda.
The rest the Lord did. But if Jericho had no wall,
Lakini kama Yeriko haingelikuwa na ukuta,
the children of Israel would have just entered in the city and attacked the people of the city and overthrow the leadership and the government of Jericho.
wana wa Israeli wangeingia tu mjini na kuvamia mji na kushinda watawala wa Yeriko.
But because it had walls,
Lakini kwa sababu ilikuwa na kuta,
because she was protected, a big war had to take place.
kwa sababu ulikuwa umelindwa, ilibidi vita vikali sana vitokee, na ilibidi Mungu aingilie kati.
And God had to intervene. A Christian without self-control
Kristo asiye na kiasi
is like Jericho without a wall.
ni kama Yeriko bila ukuta.
But a Christian with self-control is like Jericho with a wall.
Lakini Mkristo aliye na kiasi ni kama Yeriko iliyozingirwa kwa ukuta.
Praise be to Yahweh.
Haleluya.
You know, a city like here.
Mwajua mji kama hapa,
Let's use this altar of ours, very powerful. Eh?
tutumie mfano madhabahu haya yetu ya nguvu.
The Lord is going to bless us. We are going to secure it kabisa.
Bwana atubariki, tutapazingira vizuri, tutapazingira.
We are going to secure it. But as it is right now,
Lakini kama ilivyo sasa,
unaweza ingilia hapa na urudi pande hiyo ingine, si ndio? You can choose kuruka this side.
uchague kupitia pale,
You can enter anywhere.
waweza kuingilia popote.
If you look at our perimeter boundary,
Ukiangalia hata mipaka yetu,
unaweza tu inua mguu hivi na uingie ndani.
unaweza penya tu utakavyo.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
A Christian without self-control,
Mkristo asiye na kiasi,
whose wall have been broken,
ambaye kuta zake zimevunjika, ni Mkristo
is a Christian that sin can enter anyhow,
dhambi inaweza kuingia kwake vyovyote vile,
without any limitation, without any struggle.
bila kizuizi, bila kung'ang'ana.
That if it is immorality, it want to comes in, it just comes in.
Kama ni washerati na uzinifu, ikitaka kuingia unaingia tu.
If it is corruption, it has a free way.
Kama ni ufisadi unaweza kupita.
If it is pornography, masturbation, inaingia tu, free of charge.
Kama ni pornografia au kupiga punyeto unaingia bure.
But a Christian with self-control,
Lakini Mkristo aliye na kiasi, kwa maneno mengine anasema
in other words, he's saying, a Christian with self-control is a Christian that is covered and protected by the wall, and the enemy cannot access your heart.
Kristo aliye na kiasi ni Mkristo aliyefunikwa na kulindwa na ukuta, na adui hawezi kufikia moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Today we are learning something.
Leo twajifunza Mkristo asiye na kiasi
A Christian without self-control is likened to a city
anafananishwa na mji
whose walls have been broken down.
ambao kuta zake zimevunjwa.
A Christian without self-control.
Kristo asiyejizuia.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
But to live a self-controlled life,
Lakini kuishi maisha yenye kiasi, kama nilivyowaambia,
as I told you, it requires a lot of discipline
inahitaji nidhamu kali
to sustain the wall that protects you.
kudumisha ukuta unaokulinda.
It requires a lot of discipline from you and I
Tunahitajika tuwe na nidhamu ya kiasi cha juu
to maintain this wall.
ili kudumisha ukuta huu.
It is not just a walk in the park.
Sio mtembeo rahisi tu.
To maintain the wall of self-control
Kudumisha ukuta wa kiasi
is not just slumbering na kulala.
Sio kusinzia na kulala tu.
He's saying we must subject our body to the will of the Lord.
Nasema ni tutiishe miili yetu kwa mapenzi ya Mungu.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Self-control, a very important character
Kiasi, tabia muhimu sana kwa ajili ya Mkristo.
for a Christian. If you lack self-control, heaven is not your portion.
Ukikosa kiasi, mbingu sio sehemu yako.
If you have self-control, heaven is your portion.
Kama una kiasi, mbingu ni sehemu yako.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
A youth without self-control is likened to this wall,
Kijana asiyejizuia amefananishwa na mji huu,
a city whose wall has been broken.
mji ambao kuta zake zimebomolewa.
So, if it is dressing, she will dress to please the world.
Hivyo kama ni kuvaa, atavaa kufurahisha ulimwengu.
Any fashion that comes,
Mtindo wote unaotokea ako ndani.
anauchukua. If it is mapambo, the latest one.
Kama ni mapambo yale ya kisasa zaidi,
Kupaka makucha rangi,
kujipodoa na kupaka kucha,
kupaka Cutex.
kupaka makucha.
Praise to the Lord.
Bwana asifiwe.
A youth without self-control
Kijana asiye na kiasi
is a youth that will find herself or himself in every manner of evil.
ni kijana atakayejipata katika kila aina ya uovu.
Hallelujah.
Haleluya.
To my sisters and my mothers in the house,
Kwa dada zangu na kina mama katika nyumba,
even how you maintain your hair,
hata namna mnavyotunza nywele zenu inahitaji nidhamu,
it requires a lot of discipline. It requires a lot of self-control.
inahitaji kujizuia.
In that generation where women are having very many big styles
Katika kizazi ambapo wanawake wana mitindo mingi kubwa kubwa kuweka nywele.
ya kuweka nywele zao. Today you will hear it is this style.
Leo nasikia imetokea hii, kesho kumetokea nyingine,
Tomorrow it's another style. Kesho nywele ziko na rangi 10 kwa kichwa.
kesho ni nywele za rangi kadhaa kichwani,
Kesho kutwa ni rasta.
kesho nyingine wanaita rasta,
Tomorrow they have added other hairs upon their head.
alafu siku nyingine pia wameongezea nywele za ziada.
But for a Christian that is born again,
Lakini kwa Mkristo aliyeokoka,
a lady, a mama that is born again,
binti aliyeokoka, mama aliyeokoka, anasema
he is saying, how you maintain even your hair, it will require a lot of discipline.
hata namna unavyotunza nywele zako itahitaji nidhamu.
Praise be to Yahweh.
Haleluya.
To the young men in the house of the Lord, he is saying how we function as Christians.
Kwa vijana katika nyumba ya Bwana, anasema namna tunavyojiendeleza kama Wakristo.
When you walk in the streets here in Malindi, you see them, ladies wearing absolutely naked.
Unapotembea mitaani hapa Malindi, unawaona mabinti wakienda uchi wa mnyama,
And right now it is very hot in Malindi,
na vile kuna joto Malindi, wana udhuru, wanasema joto la Malindi ni kali,
so they have an excuse. Asema joto ni kali, so tunajaribu kukul mwili.
tunajaribu tu mwili upoe kiasi.
And so they walk naked kabisa.
Kwa hivyo wanaenda uchi wa mnyama.
But he's sent to a young man who is born again
Lakini anasema kwa kijana aliyeokoka kuishi maisha ya kiasi
to live a self-controlled life that requires self-discipline.
inahitaji nidhamu.
Then he's saying, you cannot dare try to look twice
Anasema hauwezi dhubutu kuangalia mara mbili
at a lady that is wearing naked.
mwanamke aliyevalia uchi.
Praise be to Yahweh.
Haleluya.
He is saying to this modern generation, you cannot afford to look twice in your phone
Anasema kwa kizazi hiki cha kisasa hauwezi kuangalia mara mbili kwa simu yako
when evil has flashed in your phone.
wakati maovu yamechipuka pale.
We are in such a generation, even YouTube right now, it's very hard to go there
Tuko ndani ya kizazi kile, hata kwa YouTube sasa ni vigumu sana kwenda kule, kwa sababu mengi yatatokeza tu hujatafuta, yatatokeza kwenye simu na hujatafuta.
because things will just pop out. Things will just appear upon your phone. You try to subscribe to the channels of the ministry, the churches in the ministry.
Ujaribu kutafuta zile channel za huduma,
But even as you scroll down,
na hata unapoendelea kusakura
an evil will just pop.
uovu unachipuka wenyewe pale.
But he's sent to live a self-controlled life.
Lakini anasema kuishi maisha ya kiasi,
A life that has self-discipline.
maisha yaliyo na nidhamu.
He's saying, you cannot dare Look at it twice when evil has popped on your phone.
Anasema Hauwezi dhubutu kuitazama mara mbili maovu yanapochipuka kwenye simu yako.
To live a disciplined life, it means even the conversation and the calls we receive,
Kuishi maisha ya nidhamu inamaanisha hata mazungumzo na simu tunazopokea kama si ya kumcha Mungu, hauwezi dhubutu kuendelea nayo.
if they are not godly, you cannot dare to continue with it. Vijana in Malindi, the people of Malindi, the church of Malindi, to live a self-controlled life is to have discipline.
Vijana wa Malindi, watu wa Malindi, kanisa la Malindi, kuishi maisha yenye kiasi ni kuwa na nidhamu.
The book of Galatians, chapter 5, verse 16.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
At this present age,
Katika kizazi hiki cha sasa yawezekana
it is possible to live a self-controlled life.
kuishi maisha ya kiasi.
It is possible for a youth to please the Messiah.
Yawezekana kwa kijana kumpendeza Masihi.
How I pray today
Jinsi gani naomba leo ya kwamba Bwana ataenda kunisaidia na kukusaidia nawe pia, ili tukatembee
that the Lord is going to help me and help you also, that we may walk with self-control.
kwa kiasi.
Galatians 5, verse 16.
Wagalatia 5 mstari wa 16.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, if you have found it, the book of Galatians chapter 5.
Yasema kama umepata Wagalatia mlango wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
This I say then,
Kwa hiyo nasema
walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh.
enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Praise be to Yahweh.
Asifiwe Yahweh.
Just remain at verse 16 first.
Bakia hapo 16 kwanza.
He's saying, if you want to live a self-controlled life,
Anasema ukitaka kuishi maisha ya kiasi,
then you must walk in the Spirit.
basi uenende katika Roho,
And when you walk in the Spirit, you will not fulfill the lust of the flesh.
na ukienenda katika Roho hautatimiliza tamaa za mwili.
Oh, ati mwili ilinipeleka, nikashindwa kujizuia, si kujipata nilianguka aje. But he's saying, if a youth will walk in the Spirit,
Lakini anasema kama kijana ataenenda katika Roho
he shall not fulfill the lust of the flesh.
hatatimiliza kamwe tamaa za mwili.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
We have a generation of youth today
Tuna kizazi cha vijana leo
that has modernized sexual sin in the church.
ambayo imefanya kisasa dhambi ya ngono kanisani, ya kwamba sasa hivi dhambi ya ngono
That right now, sexual sin inakaa ni kama ni kawaida hata kuikemea.
imekaa ni kawaida tu,
That a pastor cannot fail to rebuke youths of sexual sin.
ya kwamba ni nadra upate kama mchungaji hakemei vijana kuhusiana na dhambi hiyo,
And he's not rebuking sin generally,
na hakemei dhambi tu kwa ujumla,
but he's rebuking sin that has happened in the church,
lakini anakemea dhambi ambayo imefanyika kanisani, katika kikundi cha ibada, viongozi wa ibada
in the worship team. The worship leaders defiling the altar of the Lord with the worshippers in the house of Yahweh.
wakinajisi madhabahu ya Bwana na pamoja na waabuduo ndani ya nyumba ya Yahweh.
Some things are becoming as though they are normal in the house of the Lord.
Mambo mengine yanaonekana kama ni ya kifahari katika nyumba ya Bwana.
Some things have become as though they are just light things in the house of Yahweh.
Mambo mengine ya tunachukulia kwa wepesi sana ndani ya nyumba ya Bwana. Sasa je, tulifika wapi?
Where did we reach? And where did the rain start beating us?
Na je, ni wapi tulipopotea njia?
That sexual sin is now normal in the house of Yahweh.
Ya kwamba dhambi ya zinaa na ngono imekuwa ya kawaida katika nyumba ya Yahweh.
Every altar you hear cases of immorality.
Kila madhabahu utasikia visa vya uzinifu, usherati.
Can the youths of today not walk in the Spirit?
Je, vijana wa leo hawezi kuenenda katika roho?
Can the church of today not walk in the Spirit?
Je, kanisa la leo haliwezi kuenenda katika roho?
Even the people inside marriage,
Hata watu walio ndani ya ndoa
we hear cases that wamepigana.
unasikia visa eti wamekosana, wamepigana.
You hear cases they have started looking for divorce.
Unasikia eti wanatafuta talaka.
You hear cases so and so they are no longer together.
Unasikia fulani na fulani waliachana katika nyumba ya Bwana kwa sababu ya kutoaminiana.
In the house of the Lord, because of unfaithfulness. Where did the rain beat us?
Je, ni wapi tulipopotea njia ya kwamba sasa dhambi
That now sin has become something normal in the house of the Lord.
kimekuwa kitu cha kawaida sana ndani ya nyumba ya Bwana?
That even with the pastors in the house of the Lord,
Hata sisi wachungaji ndani ya nyumba ya Bwana,
sexual sin will be mentioned amongst us.
dhambi ya uasherati, uzinifu na ngono inatajwa miongoni mwetu.
The youth pastors, they are in sexual immorality with the sheep of Christ.
Viongozi wa vijana wanafanya dhambi za ngono na kondoo wa Kristo.
Where did it start beating us?
Je, ni wapi tulipopotea njia kama nyumba ya Bwana?
As the house of the Lord. Can we not walk in the Spirit and not gratify the desires of the flesh?
Je, hatuwezi kuenenda kwa Roho ili tusitimilize kamwe tamaa za mwili?
And when that happens, sin will be something very strange in the house of the Lord.
Na hiyo itakapofanyika, dhambi ndani ya nyumba ya Bwana kitakuwa kitu cha kigeni.
Ni kitu yani hata ikifanyika kanisa mzima inashtuka imefanyika. Hallelujah.
Haleluya.
But right now, tusikie ati Pastor so and Pastor so ameanguka.
Lakini sasa fulani, mchungaji fulani na fulani wameanguka, hati ni kawaida katika kanisa, nyumba ya Bwana,
It is normal in the church, the house of the Lord, where the glory of the Lord descends.
mahali utukufu wa Bwana washuka.
Hapana.
La, lazima tutubu.
We must repent. We cannot normalize sin in that manner.
Hatuwezi kuzoeana na dhambi kiwango hicho.
At in the house of the Lord, in the pulpit of the Lord, ati askofu amepatikana kwa dhambi, mchungaji amepatikana kwa dhambi, alafu inakaa ni kitu normal.
Eti katika nyumba ya Bwana, katika madhabahu ya Bwana, eti askofu amepatikana katika dhambi, mchungaji amepatikana ndani ya dhambi. Inakaa eti ni kawaida tu.
The church should really wail to Yahweh
Kanisa na lilie sana kwa Bwana wakati dhambi inatajwa miongoni mwake.
when sin is mentioned amongst her. But look at the status of the church today.
Lakini tazama kiwango cha kanisa, hali ya kanisa,
You hear, oh, so and so is in sin.
fulani na fulani wanaendelea katika dhambi.
And then you start hearing the conversation.
Alafu unaanza kusikia mazungumzo,
Ah, hii ni kawaida.
si ni kawaida tu,
Si hata yule mwingine pia alikuwa ameanguka.
nani na nani pia si walianguka.
Si hata yule mwenye alikuwa ni mkubwa zaidi hata yeye alikuwa ameanguka. Kwa hivyo huyu mdogo ni kawaida.
Kawaida eti.
Hapana. We cannot normalize sin in that manner.
Hatuwezi kuzoeshana na dhambi hivyo.
So Galatians 5:16 says,
Wagalatia 5:16 yasema, kwa hivyo nasema hivi, enendeni kwa Roho,
this I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Verse 17 says, for the flesh lusteth against the Spirit,
Mstari wa 17 yasema, kwa maana mwili hutamani yaliyoko kinyume na Roho,
and the Spirit against the flesh.
nayo Roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili.
And these are contrary the one to the other,
Roho na mwili hupingana,
so that ye cannot do the thing that ye would.
na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka.
Look at me.
Nitazame, anasema
He's saying, to be a Christian is to be in a battlefield every time.
kuwa Mkristo ni kuwa katika uwanja wa vita kila saa, kwa sababu wewe
Because you have your desires.
unayo matamanio yako, mwili wako
The flesh in you, it desires the things of this world.
unatamani mambo ya ulimwengu huu.
But he's saying to be a Christian is for the spirit and the flesh to wrestle each other.
Lakini anasema kuwa Mkristo ni kwamba ni mapambano baina ya mwili na roho.
The biggest enemy of salvation
Adui mkubwa sana wa wokovu sio rafiki yako, ni wewe mwenyewe.
is not your friend, it is yourself. The biggest obstacle of your entry to the kingdom of God,
Kizuizi kikubwa cha wewe kuingia ufalme wa Mungu ni wewe mwenyewe, kwa sababu anasema
it is yourself. Because he's saying the flesh desires that is contrary to the spirit,
roho utamani kinyume na mwili,
and spirit desires contrary to the flesh.
na mwili utatamani kinyume na roho.
And so the battle is between you and the Spirit of the Lord.
Kwa hivyo vita ni baina yako na Roho wa Bwana.
And so he's saying, a Christian is always in constant battle.
Na hivyo anasema Mkristo yuko vitani daima, kila siku, mitaani, akiwa peke yake, mahali pa kazi, kanisani, kila mahali.
Every day, in the streets, when alone, in your workplace, in the church, every place, a Christian is in the battlefield.
Mkristo yuko katika uwanja wa vita.
The spirit fighting against the flesh.
Roho ikikinzana na mwili
and the flesh fighting against the spirit.
na mwili ukipingana na roho,
And whosoever will emerge victorious
na kile kitakachoshinda
is the determinant of where you'll spend your life in eternity.
ndicho kitakachoamua ni wapi utaishi umilele wako.
If the flesh defeats the spirit,
Kama mwili utashinda roho,
eternity in the hellfire.
umilele katika moto wa jehanamu.
If the spirit defeats the flesh,
Nayo roho ikiushinda mwili,
eternity with the Father.
umilele pamoja na Baba.
Verse 18 it says,
Mstari wa 18 yasema,
but if ye be led of the Spirit,
lakini kama mkiongozwa na Roho,
you are not under the law.
hamko chini ya sheria.
19, it's saying, now the works of the flesh are manifest.
19 yasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
So now he's starting to explain and giving some characters that if you find one of them in you,
Sasa anaanza kueleza na kutoa baadhi ya hulka ambazo kama utajipata na mojawapo,
then he's saying the flesh has defeated the spirit.
na anasema inamaanisha kwamba mwili umeshinda roho.
And so he's saying
Na anasema
that now the works of the flesh are manifest,
basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: kwanza, uasherati, uchafu, ufisadi,
which are these? One, adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness.
kuabudu sanamu,
Now verse 20, let's go, let's go. Idolatry,
kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi
witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, sedition, hearsays, envy, murder, drunkenness, revelings. Just read the other one. And such like of which I tell you before,
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
as I have also told you in the past,
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
He is saying, if the flesh defeats the spirit,
Anasema kama mwili utaishinda roho,
you will find this attribute in your salvation.
utapata tabia hizi ndani ya wokovu wako.
You will find one character in you.
Utapata tabia moja ndani yako,
And this is not the matter of probability.
na hii sio ya kubahatisha.
It's saying just one character.
Inasema moja tu, mojawapo tu kutoka kwa hizo zote.
Just one. Out of all this. Usitafute mingi.
Usitafute nyingi, usiseme
Don't say, nimepatikana tu kwa envy.
nimeonekana tu pale kwa wivu.
Naoneanga tu rafiki zangu wivu.
Mimi wivu tu ndio naonea wenzangu,
Lakini hizo zingine zote sijapatikana.
kwa hizo zingine mimi sihesabiki.
Kwa hivyo naweza ingia mbinguni.
Naweza ingia tu hivi.
The Lord is saying, this is not the matter of probability.
Bwana anasema hii si hesabu za kubahatisha.
Even if it is one that has been found in you,
Hata ukipatikana na mojawapo tu,
the warning down there is, you shall not inherit the kingdom of God.
onyo pale chini ni hautaurithi ufalme wa Mungu.
Just one.
Moja, usitafute nyingi.
Sitafute mingi. So if there is any attribute there
Kama kunayo tabia pale ambayo umeiona unayo, ya kubidi utubu,
ambayo umeiona kwako, you have to repent, because you will not inherit the kingdom of God.
kwa sababu hutaurithi ufalme wa Mungu.
Verse 22, it says, but the fruit of the Spirit is love,
Mstari wa 22 yasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu,
joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, 23, meekness, temperance.
upole, kiasi.
Against such
Katika mambo kama haya hakuna sheria.
there is no law. He is saying, the fruit of the Spirit, therein you will find self-control.
Anasema tunda la Roho mle ndani utapata kiasi.
You will find that you must live a self-controlled life
Utapata kwamba lazima uishi maisha yaliyo na kiasi
in this modern generation.
katika kizazi hiki cha kisasa, sio kile cha kale.
Not in the past. Hapana.
La, Kizazi hiki cha sasa.
In this modern generation. Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
The grace of the Lord, it trains us to live a self-controlled life.
Neema ya Mungu inatufundisha kuishi maisha yenye kiasi.
Self-control is at the center of every Christian.
Maisha ya kiasi iko katikati katika maisha ya kila Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
A church that lacks self-control,
Kanisa linalopenda kiasi,
the youth that lack self-control,
vijana wasio na kiasi,
the women and the elders that lack self-control,
kina mama na wazee wasiokuwa na kiasi,
they are the church that are ridden by sin anyhow.
ndilo kanisa linalovamiwa na dhambi kiholela.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
The church that lacks self-control, it is the life, it is a church that has opened door for sin to enter without any obstacle.
Kanisa lisilo na kiasi ni kanisa ambalo lina mlango ya dhambi kuingia bila kuzuiwa.
Praise be to the Lord.
Haleluya.
Galatians, we have read 21, is saying that against such there is no law.
Wagalatia anasema kwa mambo kama hayo,
No, 23. We are still in 23.
23 konradhi, katika mambo kama haya hakuna sheria.
Against such there is no law. Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
In other words, if you have the fruit of the Holy Spirit, there is no judgment for you.
Kwa maneno mengine, kama unalo tunda la Roho hakuna hukumu kwako.
If there is no judgment for you, it means it is a reward.
Kama hakuna hukumu kwako, inamaanisha unayo thawabu,
Because you have done according to the will of the Lord.
kwa sababu umetenda kadri ya mapenzi ya Mungu.
Let us clap to the Lord because of that.
Tumpigie Bwana makofi kwa sababu ya hilo,
That if we have the Spirit, the fruit of the Spirit,
ya kwamba ukiwa na tunda la Roho
there is no law
hakuna sheria
that will be imposed on us.
ambayo itawekwa kwetu.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
Ni nani amechoka? Nani anataka kulala? And who is learning something?
Nani anayejifunza lolote hapa?
Nani anajifunza kitu? How to attain self-control.
Namna ya kufikia kiasi.
That's the next thing we want to talk about.
Hilo ndilo ninalozungumzia.
But before we go there, I want to tell you this.
Kabla ya hapo, nataka niwaambie hivi.
The devil will always force you to be his slave.
Shetani daima atakulazimisha uwe mtumwa wake.
The devil, he will always force you to be his servant.
Shetani daima atakulazimu uwe mtumishi wake.
But the King of glory, he will never force you to be his servant.
Lakini mfalme wa utukufu kamwe hakulazimishi umtumikie,
He will never force you to be holy.
hata kulazimisha uwe mtakatifu.
And that's why he's saying, choose to worship me.
Na ndio maana anasema chagua kuniabudu, ni juu yako na mimi
It is upon you and I to choose to worship the Lord.
tuchague kumwabudu Bwana.
And that's why to worship the Lord is a choice.
Na hiyo ndio sababu kumwabudu Bwana ni chaguo.
Remember Genesis chapter 3?
Kumbuka Mwanzo mlango wa 3.
God created man.
Mungu alimuumba mwanadamu
He put him in the Garden of Eden.
akamweka ndani ya bustani la Edeni,
And he created also a tree.
na pia akaumba mti
And he put it in the same garden.
na akauweka ndani ya bustani ile.
And he told man,
Akamwambia mwanadamu,
you may eat of all the fruits in the tree of the garden,
waweza kula matunda ya miti yote ndani ya bustani,
but of the tree of the wisdom of good and evil,
lakini mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya kamwe usile.
you shall not eat. Hallelujah.
Haleluya.
But the Lord put the tree where Adam and Eve were.
Lakini Mungu aliweka ule mti mahali Adamu na Hawa walikuwa.
He would have protected the tree.
Angeliuzuilia ule mti
Or he would have even placed it outside the garden.
ama angeuweka nje ya bustani.
But because God requires obedience, deliberate obedience to him,
Lakini kwa sababu Mungu anahitaji utiifu wa kimakusudi kwake,
he put man and the tree in the same garden
akamweka mwanadamu na mti ule katika bustani moja,
so that when man passes through
ili mwanadamu anapopitia karibu
and he sees the tree, the tree that he can have access to,
na auone mti ule, mti ambaye ana uwezo wa kufikia,
but it was upon man to say,
ilikuwa ni juu yake kusema la,
Apana, we have been told not to eat of this tree, and so I will not eat of it.
tumeambiwa tusile kutoka kwa mti huu, kwa hivyo sitakula,
And you go and eat from other trees.
na aende kula kwa miti mingine.
Deliberate obedience to the Lord.
Utiifu wa kimakusudi kwa Bwana.
Adam and Eve wakaanguka mtihani.
Adamu na Hawa wakaanguka mtihani.
Hawa akaenda akaona ile mti. And he saw the fruit.
Na akaliona tunda.
I don't know how the devil forced her to see what she has never seen.
Sijui ni vipi shetani alimfanya aone kitu ambacho hajawahi kuona.
That now she saw the fruits is good for the eyes, for the sight, inapendeza.
Sasa akaona tunda lapendeza machoni,
It is good for the stomach
pia lapendeza kwa ajili ya kushibisha tumbo na pia kwa kupata ya maarifa.
and also for gaining knowledge. And she refused to deliberately obey the Lord.
Akakataa kumtii Bwana kimakusudi,
And she plucked the fruit and ate.
akalitunda na kula.
And it is at that point that God came out to look for man.
Na ni mahali pale ambapo Mungu akatokeza kumtafuta mwanadamu.
But he was seeing Eve doing all that thing.
Lakini alikuwa anaona Hawa alipokuwa akitenda hayo yote,
He was seeing Eve contemplating eating of the fruit.
alikuwa anamuona Eva anakifikiria namna atakula ile tunda,
But he did not help Eve at that point of decision making
lakini ilipofikia wakati wa maamuzi hakumsaidia Eva
until she ate from the tree.
hadi akala kutoka kwa ule mti.
And Eve did not have deliberate choicing or choosing not to eat.
Naye Hawa hakufanya uamuzi wa kimakusudi wa kukataa kula.
She was forced by the devil to be her slave
Alilazimishwa na shetani kumtii na kumtumikia na kula kutoka kwenye mti.
and ate from the tree. And that's why we are saying to live a self-controlled life, it requires self-discipline.
Na ndio maana tunasema kuishi maisha ya kiasi inahitaji nidhamu ya kibinafsi,
That the tree of the forbidden tree is here with us,
ya kwamba mti tuliokatazwa uko hapa na sisi,
but I will not dare eat from it.
lakini mimi sitadhubutu kula kutoka kwao,
That a window of corruption is here with me,
ya kwamba hapa nina fursa ya kufanya ufisadi,
and I can get a really good job if I do something evil.
na nikifanya uovu fulani naweza pata kazi nzuri sana,
And you say, I will not do it.
na ujiambie mimi sifanyi.
If the Lord will not provide for me that job,
Kama Bwana atanitwalia hiyo kazi na iwe, lakini sitajifisadisha.
wacha ikae. But I'm not going to fisadi myself. Praise be to the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
1 Corinthians chapter 9,
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 24.
verse 24. Nane. Hallelujah.
Haleluya.
The book of 1 Corinthians, verse 9, verse 24 up to 27.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 24 hadi 27.
He's saying, the book of 1 Corinthians, chapter 9, verse 29 to 24.
Je, anasema Wakorintho wa kwanza 9 24.
Know ye not that they which run in a race run all?
Je, hamjui kwamba katika mashindano ya mbio wote wanaoshindana hukimbia,
Wote hukimbia, but one receiveth the prize.
lakini ni mmoja wao tu apewaye tuzo?
So run that ye may obtain.
Kwa hiyo kimbieni katika mashindano kwa jinsi ambavyo mtapata tuzo.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord is likening self-control
Bwana anafananisha kuwa na kiasi
with the athletics.
na mashindano ya mbio,
Ama wale wanaitwa nini? Wachezaji, wanariadha.
wanariadha.
Thank you. Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
He's comparing self-control
Analinganisha kuwa na kiasi
with the life of an athletic.
na maisha ya mwanariadha, na anasema katika mashindano
And he's saying, in a competition, in like the marathon,
kama vile marathon
where the people that start the race are so many.
ni wengi sana wanaoanza mbio,
But he's saying in verse 24 that only one receives the prize.
lakini katika mstari wa 20 anasema ya kwamba ni mmoja wao tu apewaye tuzo, na anakwambia wewe na mimi.
And he tells you and I, so run that you may obtain that prize.
Kwa hivyo kimbia kwa jinsi ambavyo utapata hiyo tuzo.
In other words, he's saying, when it comes to this work of salvation
Kwa maneno mengine anasema ifikiapo mtembeo huu wa wokovu
and the price is one,
na ile zawadi ni moja, anasema
he's saying, hautapea mchungaji wako nafasi.
hautamwachia mchungaji nafasi.
Tunuku ni moja.
Ama hiyo zawadi ni moja.
Ile kombe ni moja, tuzo ni moja.
Kwa hivyo atakayeipata huyo ndio anapewa.
Atakayepata ni yule atapewa.
So he's saying, you will not give your pastor a chance
Anasema hautamwachia fursa mchungaji wako ikifikia ni mbio ya wokovu.
when it comes to the race of salvation. Ni kila mmoja na msalaba yake.
Kila mmoja ajipange kivyake.
Jesus said, if you want to follow me, carry your cross, then follow me.
Yesu alisema ukitaka kunifuata jitwike msalaba wako kisha unifuate.
He did not say, tell your pastor to carry your cross, then you can follow me.
Hakusema ambia mchungaji abebe msalaba wako alafu unaweza kunifuata.
He said, carry your own cross, then follow me, because the price is one.
Alisema jitwike msalaba wako mwenyewe kisha unifuate, kwa sababu tuzo ni moja.
Verse 25 says, and every man that striveth for the mastery is temperate in all things.
Mstari wa 25 yasema kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali.
Hallelujah.
Haleluya.
The word temperate in English,
Neno hilo
it can be translated as self-control also.
laweza kutafsiriwa kama kuwa na kiasi.
In other translation, it talks about self-control.
Katika tafsiri nyingine neno hilo temperate inamaanisha kiasi.
And so he's saying, every man striveth for the mastery is temperate in all things.
Anasema kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali.
Hallelujah.
Haleluya.
I got a chance to be in Eldoret sometimes back.
Kuna wakati nilipata fursa kwenda kule Eldoret wakati fulani, na asubuhi mapema
And early in the morning, when we are going to work,
tunapoelekea kazini
then we meet a group of people
tunakutana na kundi la watu wakikimbia,
running, doing practice.
wakifanya mazoezi.
And then in our conversation, I came to realize
Katika mazungumzo yetu nikagundua
that it was in a place called Moiben.
ni katika eneo linaloitwa Moiben.
And then they were coming from a very far distance.
Wakawa wametokea eneo la mbali sana.
It is a place that if they are running, I was told they do that practice for 4 hours.
Kuna mahali niliambiwa wanapotoka wanafanya mazoezi kama masaa 4.
Yani kwenye wametoka ndio warudi, they run for 4 hours ndio warudi tena kwa kambi. Hallelujah.
Haleluya.
And the land there is not like here in Coast.
Na ardhi kule si tambarare kama ya hii ya pwani.
There ni milima kupanda na kushuka.
Kuna miinuko mingi, milima na mabonde.
And these people, they run for 4 hours
Na hawa watu wanapiga mbio masaa 4
because they want to get the crown
kwa sababu wanataka wapate ile taji mwisho wa zile mbio.
at the end of the race. And so the Bible says that every man that striveth for the master is temperate in all things.
Kwa hivyo Biblia inasema kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali.
Now they do it to obtain a corruptible crown,
Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu.
but we an incorruptible.
Lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuyo milele.
Verse 26.
26.
I therefore so run, not as uncertainly. Verse 26.
Kwa hiyo mimi nisikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo,
So fight I, not as one that beateth the air.
sipigani kama mtu anayepiga hewa.
Verse 27.
27.
But I keep under my body
La, bali nautesa mwili wangu
and bring it into subjection,
na kuutumikisha
lest that by any means when I have preached to others, I myself should be a castaway.
ili nikiisha kuwahubiria wengine mimi nisiwe mtu wa kukataliwa.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
He's saying, wale wanariadha, they subject their body
Anasema wao huitiisha miili yao
into a very strict training
kwa mazoezi makali,
that even early in the morning saa 9,
kwamba hata Asubuhi mapema saa 9, wakati bado kuna baridi kali,
When it is very cold and the body is saying, hapana, it is so cold now,
na mwili unasema sasa kuna baridi kali,
we can wake up at around saa 10 or saa 11.
si tuamke kama saa 10 hivi au saa 11,
But the athletics will wake up at that usiku.
lakini wanariadha wataamka usiku huo,
They will not allow the flesh to defeat their will for the crowd.
hawataruhusu mwili ushinde nia yao ya kupata taji, na watakuwa njiani wakifanya mazoezi.
And they will be on the road practicing. He's saying, verse 20, just give me 26.
Anasema mstari wa 26,
He's saying that even I fight not as one that beateth the air.
sipigani kama mtu anayepiga hewa.
Wokovu tu ambao haijulikani inaenda wapi. Hallelujah.
Haleluya.
Salvation without direction.
Wokovu bila mwelekeo.
Ndio hiyo ya kupigana na hewa. But he's saying,
Lakini anasema
we fight a battle
twapigana vita
that we must subject our body
ya kwamba lazima tuitiishe mili yetu
into strict adherence of the law,
ili kuitiisha kwa sheria kikamilifu,
sheria ya mazoezi.
sheria ya mazoezi.
That when we say we are waking up saa 9 kuomba,
Tunaposema tunaamka saa 9 kuomba,
hata hiyo alarm, you see, sometimes
wakati mwingine
you plan that I'm going to wake up saa 10 niombe.
unapanga nitaamka saa 10 niombe,
And you set the alarm.
na unaweka alamu.
When it fika that time,
Ikifika wakati huo,
the alarm sounds disturbance.
kile king'ora kinakuwa ni maudhi.
Alafu unatafutanga tu kwenye, like my phone is very easy because you just have to swipe juu
Simu yangu ni rahisi, wanasukuma tu kuelekea juu,
and the alarm stops.
alafu king'ora kinanyamaza.
But he's saying, because we are targeting the crown,
Lakini anasema kwa sababu tunailenga taji,
and this mazoezi must have a lot of self-discipline.
na haya mazoezi yanapaswa yawe na nidhamu.
He's saying hiyo saa 9 ya usiku nitaamka na nitaomba.
Anasema hiyo saa 9 ya usiku nitaamka na nitaomba,
Even if the alarm sounds disturbing,
hata kama king'ora kitakuwa ni maudhi,
I will wake up and pray.
nitaamka na kuomba.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know ni wangapi wanaamkanga saa 8 usiku kuomba ama usiku, whichever time it is that you set. Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
But he's saying, verse 27, we are reading.
Lakini anasema mstari wa 27,
But I keep under my body and bring it into subjection.
bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us stand before the Lord.
Tusimame mbele za Bwana.
Let us stand before the Lord.
Tusimameni.
Nasalimia jirani yako. Hallelujah. Everybody just stand up
Kila mmoja uliposimama, salimia aliye karibu na wewe.
and then greet your friend. Tembea, tembea, salimia mwenzako. Just greet your friend. Fei hajasimama, Mama Ble hajasimama, thank you. Yes, tembea usalimie jirani yako, mwambie maongezo inakuwa namna gani. How is the word, na kuambia amejifunza nini mpaka saa hii tunapoendelea ili tutoe usingizi. Haleluya. Amekwambia amejifunza nini? Mbona sisikii mkisema chenye mmefunzika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I am about to finish.
Karibu namaliza.
I don't like it when I have an audience that is sleeping.
Sipendi nikiwa na hadhira inayolala.
And so I want to just bring the teaching into a very quick stop.
Nataka niweze kuleta mafundisho haya katika kikomo.
But before that, we want to read several scriptures
Lakini kabla ya hapo, tunataka tusome maandiko kadhaa
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Galatians chapter 2 verse 2. Let's have our seats.
Wagalatia 2:2
Galatians chapter 2 verse 2, it says,
mstari wa 2.
And I went up by revelation and communicated unto them the gospel which I preached among the Gentiles,
Nilikwenda kwa sababu nilikuwa nimefunuliwa na Mungu ili nikawaeleze kwa faragha wale walioonekana kuwa viongozi,
but privately to them which were of reputation, lest by any means I should run or had run in vain.
ili injili niliyoihubiri kwa watu mataifa. Nilifanya hivyo kwa kuhofia kwamba nisije nikawa nilikuwa ninakimbia au nilikimbia bure.
Paulo is saying, when he had the opportunity to meet a particular set of leaders,
Paulo anasema alipokuwa na fursa ya kukutana na kundi fulani la viongozi,
he went and preached to them the gospel of the Messiah.
alienda akahubiria injili ya Masihi.
Your typical preacher of today,
Mhubiri wako wa kawaida ya siku za leo,
when they meet with the so-called politicians,
wakikutana na viongozi wa kisiasa,
the first thing they think of,
kitu cha kwanza wanafikiria,
how am I going to get a visa to the United States of America?
nawezaje kupata visa ya kwenda Marekani?
How am I going to get fund to build a mega church?
Nitapata vipi pesa za kujenga kanisa kubwa?
But Paulo is saying, when such an opportunity was presented to him,
Lakini Paulo anasema alipopata fursa kama hiyo,
he communicated to them about the gospel of the Lord.
aliwasiliana nao kuhusiana na injili ya Bwana.
And the reason he did that is that his run should not be in vain.
Na sababu ya kufanya hivyo ni kwamba mbio zake zisiwe za bure.
So kazini kwako,
Kwa hivyo kazini kwako, mahali unapofanya kazi,
in your workplace, have you told them about Jesus of Nazareth?
je, umewaambia kumuhusu Yesu wa Nazareti?
Or they have told you about Muhammad?
Au wao wamekwambia kuhusu Muhammad?
They have told you about these other gods of the Hindus.
Ama wamekwambia kuhusu miungu mingine ya Kihindi?
And you have not told them about Mungu wa Nabii
Nao hujawaambia kuhusu Mungu wa nabii,
because you are shy.
sababu unaogopa,
You don't have the confidence
hauna ule ujasiri
of speaking the word of the Lord.
wa kulinena neno la Bwana.
Galatians 5:7.
Wagalatia 5:7.
Tano saba. We are finishing.
Tunamalizia.
What is the time, Elder? Somebody with just a watch, just shout the timing right now. Ni saa ngapi? 1 a.m. Okay, we are still good because we are going to pray here. 1 a.m. is not bad. Hallelujah.
Haleluya.
Galatians 5 says, he did run well. Who did hinder you that he should not obey the truth?
Mlikuwa mkipiga mbio vizuri.
Aish.
Ni nani aliyewazuia msitii kweli?
Ya kwamba you were running a good race,
Kwamba mbio mlikuwa mkimbia vizuri.
but who stopped you from running the good race?
Ni nani aliyewazuia sasa kukimbia mbio nzuri?
You had subjected the flesh under your control.
Ulikuwa umeutiisha mwili.
But who stopped you from subjecting the flesh under your control?
Ni nani huyo aliyekuzuia usiweze kudhibiti mwili?
In the beginning, you could not entertain sexual talk.
Pale mwanzo haungeweza kumudu kuendelea na mazungumzo machafu.
But who stopped you?
Nani aliyekuzuia
That now the conversation you have with your friends is evil.
ya kwamba sasa mazungumzo yako na rafiki zako yamekuwa maovu?
Praise be to Yahweh.
Bwana asifiwe.
In the beginning, your runinga could not pop some wicked things.
Pale mwanzo runinga yako ingeleta picha za ajabu ajabu hapo, ungezima.
Afadhali uizime. But right now, who stopped you?
Lakini sasa nani aliyekuzuia?
You can sit for 30 minutes watching inaitwa nini zile vitu za mapenzi or whatever, the love things zenye zinaonekana kwa TV.
Waweza keti dakika 30
Hallelujah. Hamzijui?
soap opera.
Yeah, thank you. Soap opera.
But when you received the Messiah, you could not waste even 5 seconds watching nonsense.
Lakini ulipopokea Masihi haungeharibu hata sekunde 5 kutazama upuzi.
But right now, the mamas in the house, chakula inaweza chomeka wakiangalia soap opera.
Lakini sasa kina mama katika nyumba wanaweza kuunguza mlo nyumbani wakitazama soap opera.
Na wanaweza kosana na mume wake kwa sababu ya soap opera.
Na hiyo soap opera inaweza mkosanisha na mume wake.
Who stopped you?
Nani aliyekuzuia?
He's saying you are running well.
Ulisema ulikuwa unakimbia vyema.
You are running well this race of salvation.
Ulikuwa unakimbia vyema mbio hii ya wokovu.
But who stopped you?
Ni nani aliyekuzuia?
Paulo is asking.
Paulo anauliza.
Je, nani aliyekukomesha? Hallelujah.
Haleluya.
You are doing very good.
Ulikuwa unaendelea vizuri.
You had the zeal for the service of the Lord.
Ulikuwa na ari ya ibada ya Mungu.
You used to come on Saturdays and prepare the house of the Lord.
Ulikuwa unakuja Jumamosi na kuiandaa nyumba ya Bwana.
Saa hii hata kuja Jumapili ni upigiwe simu.
Sasa hata Jumapili ni tukutafute kwenye simu.
Who stopped you?
Nani aliyekukomesha?
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
You used to love the Lord.
Ulikuwa unampenda Bwana.
Every time you called your leaders, when is the next mission?
Kila mara uliwapigia viongozi wako simu. Je, misheni nyingine ni lini?
Where can I serve the Lord?
Ni wapi naweza mtumikia Bwana?
But today, you must be called.
Lakini leo lazima utafutwe.
Oh, we have a mission nani?
Nani tuna misheni?
Na kwa hakika tunakuhitaji.
Tunakuhitaji sana.
So you have to be coerced
Hasa ni ubembeleze tukurai ili tumtumikie Yahweh.
ati to serve their way. But in the beginning, on Sunday, saa 12 ulikuwa kanisani.
Lakini pale mwanzo Jumapili saa 12 ulikuwa kanisani.
But today, saa 5.
Lakini si sasa saa 5.
Alafu unaonekana tu kule unakuja tu hata hujachelewa. Saa 5. But in the beginning, ulikuwa ukiingia church saa 1 umechelewa.
Lakini pale mwanzo ulikuwa unafika saa 1 umechelewa.
Who stopped you?
Ni nani aliyekukomesha?
Who stopped you?
Nani aliyekuzuia?
Hallelujah.
Haleluya.
Where did you lose the self-control?
Ni wapi ulipoteza kiasi?
When did the flesh start mastering you?
Ni lini mwili ulianza kukutawala?
He's saying, who hindered you from obeying the truth?
Anauliza nani aliyekuzuia ili usitii kweli?
Hallelujah.
Haleluya.
You used to be a very powerful servant.
Ulikuwa mtumishi mwenye nguvu, mwenye nguvu sana.
Very powerful. But today, you are nowhere to be seen.
Lakini leo wewe huonekani tena.
Ndio utumikie Jehova, lazima ubembelezwe.
Ili utumikie Jehova lazima wakubembeleze.
Philippians 2:16.
Wafilipi 2:16.
Philippians chapter 2,
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 16.
verse 16. It says, Philippians chapter 2,
Anasema Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 16.
verse 16. It says, hold for the word of life,
Mkilishika neno la uzima,
that I may rejoice in the days of Christ,
ili nipate kuona fahari siku ya Kristo,
that I have not run in vain,
kwamba sikupiga mbio wala kujitaabisha bure.
neither labored in vain.
Wala kujitaabisha bure.
He is saying, to live a self-controlled life,
Anasema kuishi maisha ya kiasi,
it is kwa Kiswahili amesema nini? Kujitaabisha.
kujitaabisha.
Hallelujah. He's saying, look at me. To live a self-controlled life,
Kuishi maisha ya kiasi
it is to labor.
ni kufanya kazi, kujitaabisha.
Hiyo tumia hiyo neno ambao kujitaabisha. Hallelujah. What is kujitaabisha? Kujitaabisha is you waking early in the morning kwenda kazini
Ni wewe kuamka mapema asubuhi kwenda kazini sababu ya mshahara.
kwa ajili ya mshahara. Hallelujah.
Haleluya.
Kujitaabisha is you kutoka kazi kuchelewa
Kujitaabisha ni unapotoka kazini umechelewa kwa sababu ya mshahara.
because of salary. But to the kingdom of the Lord,
Lakini kwa ufalme wa Mungu kujitaabisha
kujitaabisha is to control the flesh and tell it no, I will not fulfill your evil desires
ni kudhibiti mwili na uambie la, sitatimiza tamaa zako mbovu,
because I want to get the crown at the end of the race.
kwa sababu nataka nipate taji mwisho wa mbio.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
He is saying, if you are a youth,
Anasema kama wewe ni kijana,
a lady for most of the time,
kijana wa kike,
lakini siku hizi hata wanaume wako,
Hata wanaume siku hizi wanahusika huko.
Ambao wanaongea sana. Hallelujah.
Hallelujah.
We call it loose tongue. Si ndio?
Naita ulimi usiodhibitiwa,
Hauwezi dhibitika kabisa.
ulimi mlegevu.
But he's saying, if you are such a youth
Lakini anasema kama una kijana wa aina hiyo asiyedhibiti ulimi, anasema
with a loose tongue, he's saying, unapojitaabisha, it is now to control your tongue
unapojitaabisha sasa ni kudhibiti ule ulimi
and be na ukuwe sasa mtu wa maneno chache.
na upunguze kusema sema.
Biblia ikasema kwa maneno mingi hakukosi uongo.
Biblia ikasema palipo wingi wa maneno hapakosekani dhambi.
If you have loose morals, tabia ambazo hazidhibitiki,
Kama una tabia ambazo hazikubaliki,
then the self-control, it will help you.
ile kiasi itakusaidia.
Now your morals zitakuwa zinadhibitika.
Sasa tabia zako utaweza kuzidhibiti.
2 Timothy 4,
Timotheo wa pili 4,
7, 18. 2 Timothy chapter 4,
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 17.
no, 7 hadi 8, mstari wa 7 hadi 8.
7 hadi 8, kunradhi.
Hallelujah. I have fought a good fight.
Nimevipiga vita vizuri,
I have finished my course.
mashindano nimeyamaliza,
I have kept the faith.
imani nimeilinda.
Hence there is laid up for me a crown of righteousness,
Sasa nimewekewa taji ya haki
which the Lord, the righteous judge,
ambayo Bwana mwamuzi wa haki
shall give me at the day,
atanitunukia siku ile,
and not only to me only, but I and to all them also that love his appearing.
wala si mimi tu, bali pia wote ambao wamengoja kwa shauku kuidhihirishwa kwake.
Beloved youth,
Vijana wapendwa, kanisa la zamani, Paulo anasema
beloved church, Paulo is saying, I have finished the good race.
nimemaliza mbio nzuri,
I have won the fight.
nimevishinda vita, na sasa
And now a crown has been set and laid up for me.
taji limewekwa kwa ajili yangu, sio bure, kwa ajili yako.
It is not in vain for you to walk a walk of self-control
Kutembea mtembeo wa kuwa na kiasi, ukiwa na nidhamu.
with a lot of discipline. Romans chapter 12,
Warumi 12,
1 hadi 2. Romans 12, 1 to 2.
Warumi mlango wa 12 1 hadi 2.
I am rushing so that we finish and we pray.
Nakimbia ili tumalize na tuombe.
I beseech you therefore, brethren,
Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi
by the mercies of God, that ye present your body as a living sacrifice.
kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
He is saying, present your body as a living sacrifice.
Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai.
It is only possible if you live a self-controlled life.
Yawezekana tu ukiishi maisha yenye kiasi.
Because you tell me, how can you live a life without self-control?
Kwa sababu niambie, utaishije maisha yasiyodhibitiwa?
How can you be a Christian whose wall have been demolished
Utakuwaje Mkristo uliyebomolewa kuta
and then offer your body as a living sacrifice?
alafu pia utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai?
How can you be a Christian, a youth, in pornography and masturbation
Utakuwaje Mkristo kijana katika pornografia na kupiga punyeto na pia utoe mwili wako kama dhabihu iliyo hai?
and offer your body as a living sacrifice? How can you be a youth, a young lady in the house of the Lord, when yet you are lazing around and sleeping with men every light and corner?
Utakuwaje kijana, binti katika nyumba ya Bwana, ili hali uko hivi hivi tu kila mahali ukilalalala ovyo ovyo na wanaume?
How can you present your body as a living sacrifice?
Utawezaje kutoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai?
A young man in the house of Yahweh, how will you present your body as a living sacrifice
Kijana wa kiume katika nyumba ya Bwana, utawasilishaje mwili wako kama dhabihu iliyo hai
when pornography is in your phones?
wakati simu yako imejaa pornografia?
The Church of Christ, how will you present your body as a living sacrifice when you watch some very wicked things on your runinga?
Kanisa la Kristo, utawasilishaje mwili wako kama dhabihu iliyo hai unapotazama vipindi vichafu sana kwenye runinga?
The Church of the Messiah, how will you present your body as a living sacrifice when you are speaking lies every
Kanisa la Masia, utawasilishaje mwili wako kama dhabihu iliyo hai Ukiwa unazungumza uongo kila vipi?
How will you present your body as a living sacrifice when sexual lust has mastered you?
Ni vipi utawasilisha mwili wako kama dhabihu iliyo hai wakati umetawaliwa na tamaa za ngono?
Worshippers, how will you present yourself before the King of Kings, the Lord of Lords, and offer a living sacrifice to him?
Waabuduo, mutajiwasilishaje mbele za mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na umtolee dhabihu iliyo hai
When envy is mentioned amongst you,
wakati wivu unatajwa baina yenu,
when immorality is the case in your group,
wakati katika makundi yenu uasherati ndio unazungumzwa?
the church in Malindi, you tell me, how will you present your bodies as a living sacrifice when we are mocking the Lord?
Kanisa la Malindi, niambieni, utaletaje miili yenu kama dhabihu iliyo hai wakati tunamdhihaki Bwana?
The church in Malindi, you tell me, how will we present a living sacrifice to the Lord of the God?
Kanisa la Malindi, niambie, tutawasilishaje dhabihu iliyo hai kwa Bwana wa mabwana, Bwana Mungu Mwenyezi, Mungu wa nabii?
Bwana Mungu Mwenyezi, Mungu wa nabii. When we are here talking every time, we hear people talking about the servants of God.
Tuko hapa kila siku tukisikia watu wakiwazungumzia manabii wa Bwana.
The church in Malindi, you teach me how to present your body as a living sacrifice to the Lord God when you are still in sexual immorality.
Kanisa la Malindi, nifundisheni namna ya kuwasilisha mwili wako kama dhabihu iliyo hai kwa Bwana Mungu na ungali katika dhambi ya ngono.
Oh, you people, teach me how you can present yourself before the Lord God.
Hebu nifundisheni namna unaweza kujiwasilisha mbele za Mungu Mwenyezi.
When Isaiah saw the Lord, when he met with the Lord, he cried and said, Why?
Wakati Isaya alipomwona Mungu, alipokutana na Bwana, alilia na kusema, ole wangu, ole wangu, mimi nimekufa, nimemuona Bwana uso kwa uso.
I am a dead man. I have seen God face to face. He trembled before the Lord because of his sin.
Alitetema mbele za Bwana kwa sababu ya dhambi yake, na akasema,
And he said, I cannot withstand the presence of Yahweh
siwezi kuhimili ule utukufu wa Yahweh
until the Lord sanctified him.
hadi Bwana alipomtakasa.
But the church of Malindi, you tell me, how are you able to stand before God when you are in sin?
Lakini kanisa la Malindi, niambieni, wawezaje kusimama mbele za Mungu mkiwa katika dhambi?
How are you able to worship the Lord when you are still in sin?
Wawezaje kumwabudu Bwana ungali katika dhambi?
How are you able to play the keyboard when you are still in sin?
Wawezaje kucheza vinanda mkiwa katika dhambi?
How are you able to set the instruments when you are still in sin?
Wawezaje kupanga vyombo mkiwa katika dhambi?
How are you able to preach the gospel when you are still in sin?
Wawezaje kuihubiri Injili mkiwa katika dhambi?
How are you able to arrange the chairs when you are still in sin?
Wawezaje kupanga viti mkiwa mngali katika dhambi?
How are you able to serve when you are in sin?
Wawezaje kuhudumu mkiwa katika dhambi?
You people, teach me how you are able to do that.
Nifundisheni namna gani mwaweza kufanya hivyo, kwa sababu Isaya alipomwona Mungu alilia na akasema, ole wangu.
Because when Isaiah saw the Lord, he cried and he said, it's finished. Hey, but the church in Malindi, she is very confident.
Hey, lakini kanisa la Malindi ana ujasiri, ujasiri wa ajabu.
Very confident. She comes before the Lord and she knows she's in sin.
Anakuja mbele za Bwana na anajua yuko katika dhambi, lakini anakuja hivyo tu
But she still comes and pretends to be very holy and says, praise the Lord.
na kujifanya takatifu na kusema Bwana asifiwe.
Oh, the church of Malindi is saying, present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God.
Oh, kanisa la Malindi, anasema itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu, inayokubalika kwa Mungu,
And that is your reasonable service.
na hiyo ndiyo ibada yako yenye thamani.
The church in Malindi, because you have come, I want to ask you that question.
Kanisa la Malindi, kwa sababu mmekuja, nataka niwaulize swali hilo.
How possible is it that you have been offering
Vipi yawezekanaje ya kwamba umekuwa ukitoa dhabihu
in the house of the Lord and you know it is not holy?
katika nyumba ya Bwana na unajua si takatifu?
You know it.
Waijua,
Oh, teach me that.
nifundishe,
Because I know with God, you cannot do that.
maana najua Mungu hauwezi fanya hivyo, atahukumu, atahukumu.
He will judge. Ah, he will judge. Mungu wa nabii, he will judge.
Mungu wa nabii atahukumu.
Ask the nations outside there.
Yaulize mataifa kule nje, lakini hata nanyi Kenya mwakumbuka 2007?
But even you, Kenya, you remember 2007? You remember it.
Mwaikumbuka?
Even earthquakes here in Kenya
Hata mitetemeko ya ardhi hapa Kenya kwa sababu ya dhambi.
because of sin. Hallelujah.
Haleluya.
2 Timothy 2:5.
Timotheo wa pili mlango wa 2:5.
Mbili tano. Yes. Then we look at the reward of self-control, we finish. 2 Timothy chapter 2 verse 5.
Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 5.
It says, and if a man also strives for masteries,
Yasema, vivyo hivyo yeye ashindanaye katika michezo
yet he is not crowned except he strives lawfully.
hawezi kupewa tuzo ya ushindi asiposhindana kulingana na kanuni za mashindano.
He is saying, in a marathon,
Anasema katika mbio za marathon hakuna kutumia madawa.
there is no doping. Hakuna kutumia madawa upate nguvu mingi ya kukimbia. Praise the Lord. He's saying the one that receives the crown
Anasema yule anayetuzwa tuzo
is a person that runs according to the law.
ni yule amefanya mashindano kulingana na kanuni
So in the work of salvation,
katika mtembeo wa wokovu,
because our crown is to enter the kingdom of God,
kwa sababu taji letu ni kuingia ufalme wa Mungu.
then he's saying we must run according to the law
Anasema lazima tukimbie kulingana na kanuni ambazo zimewekwa.
that has been set for us. Hebrews 12:14, it says,
Waebrania 12,
seek peace with all men
tafuteni amani na watu wote na iweni watakatifu, kwa maana bila huo utakatifu hakuna yeyote atakayemwona Bwana.
and be holy, for without which nobody will see the Lord. That is the law for a Christian.
Hiyo ndiyo kanuni kwa Mkristo,
That if you want to win the crown,
kwamba kama utapata hiyo taji,
and there is no doping in this work of salvation,
na katika mtembeo wa wokovu hakuna njia za mkato za kutumia madawa,
basi lazima ukimbie katika Hebrews 12:14.
lazima ukimbie ukifuata kanuni ya Waebrania 12:14,
The rewards of self-control.
thawabu za kuwa na kiasi.
I am finishing in a very short while.
Ninamaliza katika kitambo kidogo.
2 Timothy 4:8.
Timotheo wa pili 4:8.
2:8.
2:8.
Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness. 2 Timothy verse 4, chapter 4 verse 8.
Timotheo 4:8.
Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness,
Sasa nimewekewa taji ya haki
which the Lord, the righteous judge,
ambayo Bwana mwamuzi wa haki
shall give me on that day.
atanitunukia siku ile, wala si mimi tu,
And not only me, but unto all them also that love his appearing.
bali pia wote ambao wamengoja kwa shauku kudhihirishwa kwake.
He's saying that the reward of living a self-controlled life
Anasema thawabu ya kuishi maisha ya kiasi
is that a crown of righteousness shall be given to you
ni kwamba taji ya haki utapewa kwangu,
and to me. You will be given you and also me.
utapewa wewe na mimi pia.
Revelation 3:10.
Ufunuo 3:10.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us clap to the Lord in the mighty name of Jesus.
Tumpigie Bwana makofi katika jina kuu la Yesu.
Revelation chapter 3,
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 10.
verse 10. The word of the Lord says, because thou hast kept the word of my patience,
Neno la Bwana lasema, kwa kuwa umelishika neno la saburi yangu,
I will also keep thee from the hour of temptation,
nitakulinda hata utoe katika saa ya kujaribiwa
which shall come upon all the world,
inayokuja ulimwenguni pote,
to try them that dwell upon the earth.
ili kuwajaribu wote wakaao duniani.
The reward of living a self-controlled life
Thawabu ya kuishi maisha ya kiasi
is that when the hour of trial comes,
ni kwamba ifikapo saa ya kujaribiwa,
the Lord will keep you safe.
Bwana atakuweka salama.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
And the enemy of the Lord will not touch you.
Naye maadui wa Bwana hawatakugusa.
The reward of living a self-controlled life.
Thawabu ya kuishi maisha ya kiasi.
Romans 8, verse 13.
Warumi mlango wa 8. Warumi 8:13.
Romans 8, verse 13.
Warumi mlango wa 8 mstari wa 13 yasema,
It says, for if ye live after the flesh,
kwa maana mkiishi kwa kuufuata mwili mtakufa.
Romans, yes, ye shall die. He's saying, if you live
Anasema Ukiishi
and you have not mastered the flesh, then you shall surely die.
na haujaudhibiti mwili, basi hakika utakufa.
He's saying a church that has no self-control is a dead church.
Anasema kanisa ambalo halina kiasi ni kanisa lililokufa.
But then he says, but if ye through the Spirit do mortify the deeds of the body.
Lakini anasema lakini kama mkiyaua matendo ya mwili kwa roho.
The word mortify is a very powerful word there.
Neno kuua hapo ni la nguvu sana.
Nguvu sana. Because sometimes if you read it in a dictionary, ukisoma kwa kamusi,
Ukisoma katika kamusi ya Kiingereza yasema
it says to destroy or to kill the flesh
kuharibu ama kuua mwili
through fasting
kupitia kwa kufunga
or through subjecting the flesh to that which it does not desire.
au kupitishia mwili katika mambo yale ambayo hautamani, ambayo ule ambayo hautamani.
Mambo ambayo mwili haitamani. To mortify, you are subjecting the flesh to the things that the flesh does not like.
Unaupitishia mwili katika mambo ambayo haupendi.
The flesh likes sexual lust.
Mwili unapenda tamaa ya ngono,
It loves money.
unapenda pesa, unapenda chuki, wivu, hasira, kutosamehe, kiburi na mengineyo.
It loves hatredness, envy, anger, unforgiveness, pride, and all the other things. So to mortify the flesh is then to force the flesh to live a holy life, a pure life, a righteous life, a life that pleases the Messiah.
Kwa hivyo kuua mwili ni kulazimisha mwili kuishi maisha takatifu, maisha safi, maisha ya haki, maisha yanayompendeza Masihi.
And then he says, the reward of mortifying the flesh
Alafu anasema thawabu ya kuua matendo ya mwili
is that you shall live.
ni kwamba mtaishi.
Praise be to the Lord.
Bwana asifiwe.
2 Timothy 2:9.
Timotheo wa pili 2:9.
After this, I just read one scripture, we finish.
Baada ya hapo nasoma andiko moja tumalize.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Wherein I suffer trouble. 2 Timothy chapter 2, verse 9.
Mstari wa 9.
Wherein I suffer trouble
Ambayo kwayo ninateseka
as an evildoer.
hata kufikia hatua ya kufungwa minyororo kama mhalifu.
Okay, wherein I suffer trouble as an evildoer, even unto bonds, but the word of God is not bound.
Ambayo kwayo ninateseka hata kufikia hatua ya kufungwa minyororo kama mlaghai, lakini neno la Mungu halifungwi.
Look here. He's saying,
Anasema,
look here, look here. Tunamaliza, tunamaliza. He's saying,
anasema
when you live a righteous life
ukiishi maisha ya haki
in this modern world,
katika ulimwengu huu wa kisasa,
you will be termed as the evildoer.
wewe utahesabika kama yule mtenda maovu.
And if you live a sinful life,
Na ukiishi maisha ya dhambi,
you will be termed the righteous one.
watakuita mwenye haki.
Kwa sababu uhaki sahi ndio kitu, uhaki ndio haitakikani. Hallelujah. So unapofanya uhaki, unafanya kile ambacho hawataki, ambayo ndio maovu.
Hallelujah.
Are we together? Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He is saying, you will suffer.
Anasema utateseka.
When you are pursuing holiness,
Unapofuatilia utakatifu,
you will suffer trouble.
utateseka sana.
I told you it requires discipline, isn't it?
Niliwaambia inahitaji nidhamu.
Self-control.
Kiasi chahitaji nidhamu.
It requires discipline. Mathayo 6, this is the scripture that we started with. I think Stella read somewhere there. Matthew chapter 6,
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33.
verse 33. And we are finishing with that.
Na tunamaliza kwa hiyo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
With a lot of power.
Kwa nguvu.
With a lot of power.
Kwa nguvu nyingi.
Tunamalizia neno, usijali. Piga makofi na nguvu.
Tunamalizia.
Hallelujah. Ama mko njaa? Who is hungry? Who is angry? Hallelujah. Fei, you are organizing something for them, si ndio?
At what time? Ama huko mbele mbele. Okay, thank you. So don't worry.
Msijali.
Our sister Faith here who is organizing something for us.
Dada yetu Faith kuna kitu anashughulikia.
So usiwe na wasiwasi. Mathayo 6:33. It says, but seek ye first the kingdom of God
Nasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote mtaongezewa.
and his righteousness, and all the things shall be added unto you.
Mtaongezewa.
He's saying, beloved youths, I don't know what it is that you are looking for.
Anasema, vijana wapendwa, sijui ni nini mnachotafuta,
I don't know what is it that you desire of.
sijui ni nini mnakitamani,
I don't know that which made you to lose self-control.
sijui kilichokusababisha upoteze kiasi, kwa sababu wakati mwingine
Because sometimes, even the job that you are in,
hata kazi ulio ndani
you got it through corruption.
uliipata kwa ufisadi.
Even the things that you are enjoying right now, they were through corruption.
Hata mambo unayofurahia sasa hivi ni kupitia ufisadi.
My sisters, I told you a story.
Dada zangu,
I don't know whether I told you, there is one of you, very powerful lady.
niliwasimulia kisa. Kunaye mmoja wenu, binti wa nguvu, alinihimiza sana, kwa sababu
She really encouraged me a lot. Because when her boss wanted to sleep with her
wakati mwajiri wake alitaka alale naye
so that she could secure her position kazini,
ili apate nafasi yake kazini aidhibiti,
she weighed between job and eternity
alipima kati ya umilele na kazi na kusema,
and said, this job is not permanent.
hii kazi si ya kudumu,
In fact, I can get another one.
hata hivyo naweza pata nyingine,
But the kingdom of the Lord, it is permanent.
lakini ufalme wa Mungu ni wa kudumu, na nikikosa
And if I miss it, I cannot get any other alternative.
siwezi pata mbadala mwingine.
And so she chose, wacha kazi ikae.
Akaamua wacha kazi ikae.
But here you are as a youth.
Lakini hapa huko kama kijana
When such situation came to you, you chose to abandon salvation.
ukikumbwa na hali kama hiyo, ulichagua kuacha wokovu,
You chose to abandon the holiness of the Lord
uliamua kuacha utakatifu wa Mungu
so that you may secure that which is not permanent.
ili ushike kile kisichodumu
And you lose that which is permanent.
na upoteze kile cha kudumu, ufalme wa Yahweh.
The kingdom of Yahweh. But the Lord is saying, no matter what you need, He is saying, seek the kingdom of God and his righteousness, and then the rest, if it is job that you are looking for, if it is a better job that you need, if it is peace that you need, amani, if it is school fee that you need, you want to advance education,
Lakini Bwana anasema licha ya kile unachotaka, utafute kwanza ufalme wa Mungu nayo haki yake, na mengineyo. Kama ni kazi unatafuta, kama ni kazi bora unahitaji, kama ni amani unataka, kama unahitaji karo ya shule, unataka uongeze elimu,
lakini hujui utatoa wapi fedha.
lakini hujui utapata vipi fedha.
And then this man is telling you, just become my girlfriend.
Alafu mtu anakwambia wewe kuwa tu rafiki yangu wa kike, na huyu mtu ameoa,
And this man is married. And you choose to destroy a family
na uamue kuharibu familia
so that you may be educated.
ili usomeshwe.
The Messiah is saying, choose first the kingdom of God and his righteousness, and then the rest, it shall be added unto you.
Masihi anasema chagua kwanza ufalme wa Mungu na uhaki wake, na mengineyo utaongezewa.
Beloved youths, I want us to go before the Lord.
Vijana wapendwa, nataka twende mbele za Bwana.
I don't know how the Lord has spoken with you.
Sijui vile Bwana amezungumza na wewe,
I don't know how the Lord has rebuked you.
sijui vile Bwana alivyokukemea,
I don't know whether the Lord has touched you.
sijui kama Bwana amekugusa, lakini nataka twende mbele za Bwana.
But I want us to go before the Lord. No matter what, you just go before the Lord.
Haijalishi, wewe nenda mbele za Bwana.
This is now personal.
Hii ni ya kibinafsi sasa.
To live a self-controlled life, it does not require assistance from your friends.
Kuishi maisha yenye kiasi haihitaji msaada kutoka kwa rafiki, ni mtembeo wa kibinafsi.
It is a personal walk. So if you know that you have not lived a self-controlled life,
Kama unajua kwamba hujaishi maisha ya kiasi, nataka turudi kwa Bwana katika jina kuu la Yesu.
I want us to return to the Lord in the mighty name of Jesus. So I am requesting the worshippers, just one
Naomba waabuduo wimbo mmoja,
keyboardist and one worshiper,
mcheza kinanda mmoja na mwabuduo mmoja, Alafu wengineo.
and then the rest of us, We go before the Lord.
Twende mbele za Bwana katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. You can wake up Locho, mwambie tushamaliza. In the mighty name of Jesus. Give overseer a microphone. And then just give us a bit and we start worshiping the Lord.